Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, duniani kote mtu mmoja kati ya watu 10 wameugua ugonjwa wa afya ya akili. Ni katika hospitali ya Mirembe mjini Dodoma, na hapa ni katika kitengo cha huduma ya afya ya akili.
Kwa leo na wagonjwa 622. Kwa wagonjwa ambao tunaowalaza hospitalini kwa siku inakwenda mpaka 10, 15.
Takwimu za Wizara ya Afya zinaonyesha 2% ya Watanzania wote wanaugua magonjwa ya afya ya akili. Sasa nini kisababishi? Leonce Maziku ni mtaalamu wa saikolojia na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Sauti huko jijini Mwanza.
Unasababishwa na kuwa na malengo kuliko uwezo, mahusiano yasiyokuwa na falsafa nzuri, mtindo wa maisha unaopelekea upweke, na zaidi sana misiba ambayo unakata tamaa, unaumia kama mtu asiyekuwa na matumaini.
Nikiwa katika hospitali hii napata fursa ya kuongea na baadhi ya wagonjwa walioko hapa.
Mimi kitu ambacho kilinipelekea kuumia kisaikolojia ni baada ya msiba wa baba. Nilipoona ndugu zangu wamenitenga, nikabaki na mzigo huo pamoja na kupoteza mzazi, lakini kilichoniumiza ni namna gani wenzangu walivyoweza kushirikiana na mimi. Kwa hiyo hicho kikawa kinanifanya nifikirie usiku na mchana, kugundua kama naumia kisaikolojia.
Nina mwenzangu wa kike, kwa kweli tulitokea kukorofishana, nikawa sipati ile huduma inayostahili kutoka kwake. Sasa hiyo kitu ikaja ikaniingia mimi kama kuchanganyikiwa, basi mambo yangu yakavurugika kabisa. Sasa nikajiuliza nifanyeje.
Maziku ananiambia magonjwa ya afya ya akili yanatibika.
Ukishaanza kuona mtu anapenda kujitenga, anakuwa peke yake, muda mrefu anajifungia ndani, hiyo ni dalili ya kwanza ya mtu ambaye anaelekea kwenye msongo wa mawazo. Sasa tukimuwahi akapata ushauri na saha wa kitaalamu, unaweza ukamwokoa huyu mtu.
Lakini ili tiba ikamilike kunahitaji uwepo wa wataalamu. Dr. Erasmus Mndeme ni mkurugenzi wa hospitali ya Mirembe. Anakiri kuwa na uhaba wa wataalamu wa kutibu magonjwa ya afya ya akili.
Idadi kawaida haitoshi, lakini sio kwa sababu ni hospitali ya Mirembe, ni kwa sababu ya hali halisi ya wafanyakazi wa afya kwa Tanzania kwa ujumla. Lakini kama hili linakuwa ni tatizo, kawaida tunawasiliana na mwajiri ambaye mara anapopata ajira, Mirembe nayo haiachwi nyuma.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.